Ningependa kuambia Isaac Mwaura, Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, Alice Wahome, hao ndio watu wako mstari wa mbele kumkejeli Uhuru Kenyatta, kumdharau Uhuru Kenyatta, kumdharau Mama Ngina. Ya kwamba tuliona ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua baada ya kumdharau Uhuru Kenyatta yuko nje, na mimi nimekuwa mstari wa mbele kumtetea Mheshimiwa Rigathi Gachagua baada ya kujua ya kwamba alifanya makosa kumkejeli Uhuru Kenyatta na mamaye, tukamsamehe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lakini tumejaribu kumtetea akafurushwa, yuko nje. Na ningependa kukumbusha Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, leo hii Isaac Mwaura analia, anasema ya kwamba ameondolewa katika WhatsApp group ya State House. Kumbuka Isaac Mwaura ni spokesman ama spokes. So ujiulize kama huyu ni msemaji ya Ikulu ndio analia, ameondolewa WhatsApp group ya State House, na yeye ndiye msemaji wa Ikulu wa rais, akaondolewa WhatsApp group. So Kimani Ichung'wah ni nani? Mimi ningependa kuambia Isaac Mwaura, na tulikuonya mapema, hakuna jinsi mungefanya kazi na William Ruto kwa sababu Ruto anataka wajinga, na we si mjinga kama Isaac Mwaura. Ruto anataka viongozi wajinga yenye wakipewa pesa wanaridhika, yenye wakipewa pesa wako sawa. Lakini Ruto hataki viongozi wanatetea Mkenya. Ruto hataki viongozi wanatetea jamii yao. Ruto anataka kiongozi kama Mudavadi anayetetea tumbo yake, akishiba ana shida na mtu yeyote. Ndio maana Ruto hawezi kosana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa sababu Mudavadi ni mtu anategemea tumbo yake. Yeye akishiba ana shida na Muluya, Muluya apambane na hali yake. So ni ngumu Mheshimiwa Isaac Mwaura kufanya kazi na William Ruto. Ndiposa Isaac Mwaura alikataliwa na chama cha UDA kupewa tiketi ya ubunge ya Ruiru. Kwa sababu gani? Ruto alijua huyu bwana ni mtu ambaye ako na akili zake, huyu bwana ni mtu ambaye ako na msimamo wake, huyu bwana ni msimamo, huyu bwana ni mtetezi. Kisha akamnyima tiketi ya kukuwa mbunge wa Ruiru wa chama cha UDA, kisha akadanganywa kama mjinga ya kwamba nitakunominate kama waziri. Hakupewa waziri, akapewa PS, ikapigwa teke na Ruto, akasponsor mtu akaenda kotini, ikapigwa hiyo mambo ya CS kando, PS Amin. Sasa akadanganywa tena, utakuwa spokesman. Ako wapi? Akafurushwa. Leo hii analia ya kwamba ameondolewa WhatsApp group. Jinsi Gachagua alianza kulia kwamba ameondolewa WhatsApp group, the same same huyu analia. Ningependa kujulisha Wakikuyu, Wakikuyu mkidanganywa tena, Wakikuyu mkidanganywa tena jinsi mlidanganywa na Gachagua, mkadanganywa na Kimani Ichung'wah, mkadanganywa na Moses Kuria, mkadanganywa na Isaac Mwaura, mkadanganywa na Alice Wahome. Leo hii mnaona yale ambayo inamfanyikia, mnaona na macho yenu. Wale viongozi wenu warefu ambao wana akili kutetea Mkikuyu, delete kwa WhatsApp, delete kwa system, kisha wacha wapige kelele. Nataka niambie jamii ya Milima Kenya, wapiga kura, mimi sina shida na viongozi kwa sababu viongozi hao ni walafi. Mimi nazungumzia wale wapiga kura ambao ni Wakikuyu, jamii wa Kikuyu, wafanyabiashara wadogo, wenye viosk, wenye matatu, wenye maduka makubwa, wenye mashamba, wenye makampani. Nataka ni kuwarai kwa pole, zungumzeni nyinyi kwa nyinyi, wapiga kura wale wadogo wadogo na wale wakubwa, msidhubutu kufuata viongozi wanafuata Ruto, msidhubutu kufuata viongozi wanafuata Kalonzo Musyoka. Amweni kwa Uhuru Kenyatta. Yale viongozi ambao Uhuru Kenyatta anawaambia pigieni kura, mfuate. Mkifuata tena yale ambao wale wafisadi, angalieni vile wale waliodanganya kina Isaac Mwaura wanalia saa hii. Kwa nini wanalia? Walitaka. Na wao ndio waliuza Wakikuyu, walipewa pesa na Ruto wakati wa kampeni, wakakula pesa. So Ruto alimalizana na Isaac Mwaura.
Ruto alimalizana na Gachagua. Ruto amemalizana na Kimani Ichung'wah. So Ruto anarudisha pesa zake. Hataki kujua kama Mkenya anakufa, lazima arudishe ile pesa yake ambayo alitumia kununua ya wale viongozi wa Kikuyu, na lazima arudishe ile pesa ambayo alinunua nayo viongozi wa makanisa wa Kikuyu, na lazima arudishe pesa ambayo alinunua nayo wapiga kura, kwa sababu Ruto aliinvest kwa Wakikuyu sana kushinda kabila yote hapa Kenya. Kila Sunday alikuwa anapeleka milioni 10. Ulifikiria Ruto alikuwa anapata hiyo pesa wapi? Lazima Ruto arudishe. So wewe kama mpiga kura Mkikuyu, tuchague Fred Matiang'i, tuchague George Natembeya, tuache kuchagua viongozi ambao ni wafisadi. Kama unataka yule ambaye anatutetea, lakini kama unapiga kura na feelings, ati mimi napigia Mkikuyu wenzangu, pigia Mkikuyu, hakuna mtu anawakataa. Nyinyi wa Kikuyu hatuwasurutishi na tuwalazimishi na tuwabembelezi. Pigeni iwe Mkikuyu mwenzenu 2027, muone jinsi mtalia. Hatuwezi wabembeleza, tunawaambia ukweli, fact. Shida hii ambayo Mkenya ako ndani, Mkikuyu ndiye ameleta, kwa sababu Uhuru Kenyatta alisema pigeni ya kapa, mkakataa. So hata mimi kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta pia ninawaambia pigeni kura kwa Natembeya na Matiang'i, na kama mutaki pigeni Mkikuyu mwenzenu ama mpigie Kalonzo Musyoka, bado mtalia 2028. Asanteni sana, Mungu awabariki.